Karibu sana kwenye hii video ya KingoFarm, mahali unapojifunza mbinu rahisi na za asili za kuboresha afya ya kuku wako. Leo tutazungumzia moja ya kiungo maarufu kinachopatikana jikoni lakini kina nguvu kubwa ya tiba kwa kuku, karafuu. Je, unajua kwamba karafuu inaweza kuzuia magonjwa, kuongeza uzalishaji wa mayai na hata kuondoa minyoo tumboni kwa kuku wako? Karafuu ni nini? Karafuu ni kiungo cha asili kinachotokana na maua ya mti unaoitwa cloves tree. Hupatikana kwa wingi pwani ya Tanzania kama vile Tanga, Zanzibar. Ina harufu kali na ladha ya kipekee kwa sababu ina kiambata muhimu sana kinachoitwa eugenol. Eugenol hii silaha ya tiba kwa kuku wako. Yaani hii ndio silaha kwa tiba kwa ajili ya kuku wako. Ina uwezo mkubwa wa kuua bakteria, fungus, minyoo na hata kuongeza kinga ya mwili kwa kuku. Faida ya kwanza, inazuia na kutibu magonjwa ya mfumo wa hewa. Karafuu ni dawa ya asili kabisa ya mafua na kukohoa kwa kuku. Ukiwapa kuku wako maji yenye karafuu, inasaidia kufungua njia ya hewa na kupambana na vimelea wa mafua. Hii muhimu sana kwa vifaranga, broiler na hata kuku wa mayai. Mafua yasipotibika mapema husababisha vifo vingi. Faida ya pili, kuongeza kinga ya mwili. Karafuu ni tajiri wa antioxidant ambazo ni kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kuku wanaoathirika kirahisi na hali ya hewa au stresi, karafuu huwasaidia sana kuimarisha afya yao. Kinga ya kuku ikiwa juu, utatumia pesa ndogo sana kwenye kununua madawa. Kabla sijakutajia faida ya tatu, ninakukumbusha wewe mdau ambaye mara nyingi unatufuatilia hapa YouTube, lakini hata kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia hapa YouTube, kwanza kabisa unaweza ukasubscribe hapo kwa ajili ya kupata elimu bure kabisa. Elimu tunayoitoa hapa YouTube ni ya thamani sana kwako mdau ambaye ni mfugaji. Lakini pia ukitaka kwa ajili ya mafunzo zaidi, kujifunza kiundani zaidi, unaweza ukajiunga na group letu la WhatsApp ambalo ada ya mafunzo ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Huku tunafundisha vitu vingi sana. Kwa mfano hii video ambayo unaiona hapa, hii ilikuwa ni siku ambayo tumepokea vifaranga wa broiler box 4 hiyo, tukawa tunawafundisha wale wanafamilia ambao wapo kwenye kundi namna ya kuwapokea vifaranga kwa mara ya kwanza, vitu kama hivyo hapo. Ndio maana unaona hapo tunaonyesha bulda hiyo haina vifaranga kabisa, mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujaweka vifaranga wako kwenye bulda. Tunafundisha vitu vingi sana jamani kwenye kundi letu la mafunzo ya ufugaji. Ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Jiunge na sisi sasa hivi. Yani huu ni muda mzuri sana wa wewe kuweza kubadilisha mbinu zako za ufugaji, ikiwemo matibabu, jinsi ya kutumia tiba za asili tunafundisha pia, ikiwemo pia jinsi ya kuwalea vifaranga wako. Tuendelee na faida ya tatu, kuongeza hamu ya kula. Umewahi kuona kuku hawali vizuri baada ya labda ya kubadilisha chakula au kuumwa? Karafuu huchochea hamu ya kula kwa kuku na hivyo hurudi kwenye hali yao ya kawaida haraka zaidi. Yani ndani ya muda mfupi tu, kama kuku walikuwa hawali vizuri, basi watarudi watakuwa wanakula vizuri. Ni muhimu sana kwa wale wafugaji wa broiler ambao wanahitaji kuku wao kula kila wakati kutumia hii karafuu, kwa sababu huwapelekea waweze kukua kwa haraka, kwa kasi na kwa wakati. Kama unawapa karafuu, manake watakuwa wanapata hamu ya kula, kwa kile chakula kitawafanya wao waweze kukua kwa haraka, kwa hiyo utawabusti vizuri zaidi. Pia tuone faida ya nne ambayo ni kuondoa minyoo ya tumboni. Karafuu inao uwezo mzuri kabisa wa kuondoa minyoo hasa ndani ya utumbo. Unapowapa karafuu kuku wako mara kwa mara, mara nyingi sana minyoo huondoka na kuku kukua vizuri bila ya kusumbuliwa na upungufu wa damu au kukonda. Unaweza ukaona kuku wako wamekonda, inatokana na kwamba ndani ya matumbo yao pia kunakuwa kuna minyoo ambayo chakula unachowapa na wao wanakuwa wanakula, na kama kuku anakuwa hana chakula basi wanakuwa Wanamletea kuku yule stress. Kwa hiyo utakuta kuku wako wanakuwa wanakonda. Tuje tuangalie pia faida ya tano, kusaidia uzalishaji wa mayai. Kwa wale wafugaji wanaofuga kuku wa mayai, karafuu husaidia sana sana kuimarisha mfumo wa uzazi na kuongeza mzunguko wa damu. Matokeo yake ni kuku kutaga kwa wingi na mara kwa mara, hasa kama anapata lishe nzuri pamoja na hii dawa ya asili. Kwa wale ambao bado hawajapata hivi vitabu, muhimu sana kuwa na hivi vitabu kwa sababu vinasaidia wafugaji wengi sana. Kama hivyo ambavyo unaona, tunacho hicho kitabu cha tiba za asili, lakini pia ufugaji wa broiler, tunao ufugaji wa kuku wa kienyeji na safari ya ufugaji. Hivi vitabu vina mbinu bora kabisa, kwanza namna ya kuchanganya dawa, namna ya kutibia magonjwa mbalimbali, namna ya kutengeneza vyakula, pia namna ambavyo unaweza ukawalea kuku wako, miongozo ya kuwalea kuku wako. Sasa hivi vitabu bwana, kila kitabu kimoja ni shilingi 10,000 na unakipata kwa njia ya soft copy ya WhatsApp. Yaani ukilipia hapo hapo tunakutumia PDF kwenye WhatsApp yako. Kwa wale ambao huwa wanatupigia simu hawana WhatsApp, tunaweza pia tukakusaidia. Nadhani ukienda stationery tunaweza tukamtumia mtu huyo wa stationery na yeye akakutolea akaprint hichi kitabu kisha akakupatia ukawa na hard copy. Hata wewe ambaye tunakutumia soft copy, kama unahisi kitawahi kupotea, unaweza pia ukaenda stationery ukakuprinti ukawa na hard copy kitabu chenyewe cha kushikika. Hivi vitabu, kila kitabu kina peji sio zaidi ya 21. Sasa tuje tuangalie namna ambavyo unaweza ukaandaa au namna ambavyo unaweza ukaitumia hii karafuu. Sasa unajiuliza unatumiaje karafuu kwa kuku wako? Kwa njia ya maji. Kwanza unaweza kutumia kwenye njia ya maji. Chemsha karafuu 10 hadi 15 kwenye lita 2 za maji. Chuja na mpe kuku kwa siku 2 mpaka siku 3. Hiyo ndio namna ya kutumia kwenye maji. Unazichemsha kwenye maji karafuu kati ya 10 hadi 15 kwenye lita 2 za maji, unachuja, unampa kwa kati ya siku 2 mpaka siku 3 mfululizo. Kwa kuchanganya kwenye chakula, kama wewe unahitaji kuchanganya kwenye chakula, basi utasaga karafuu kavu kuwa unga, yani unazisagasaga ili ziweze kuwa unga, kisha utachanganya kijiko kimoja cha chai kwenye kilo moja ya chakula. Maana yake kama una kilo 10 utachanganya vijiko 10, na kama una kilo labda 100 utahitaji kuchanganya vijiko 100 mara 2 kwa wiki. Yani utakuwa unampa hicho chakula, unamfanyia hivyo mara 2 kwa wiki. Kumbuka kwamba usizidishe, kiasi kingi huweza kuwadhuru kuku. Yani usizidishe hichi kipimo ambacho mimi ninakwambia, kwa sababu kama utatumia kiasi kingi zaidi basi kitaweza kuwadhuru kuku wako. Pia sikiliza kwa makini kabisa maelekezo ya hapa mwishoni. Nikupe tahadhari muhimu kabisa, usitumie karafuu kila siku, tumia kwa mzunguko. Mfano, wiki 2 unatibu, wiki 1 unaruhusu miili yao ipumzike. Yani sio kila siku tu unatumia. Lakini pia kwa vifaranga tumia karafuu kwa uangalifu zaidi, kiasi kidogo sana, tumia kiasi kidogo sana kwa ajili ya vifaranga. Na hitimisho la mwisho kabisa, na wito wa kuchukua hatua, karafuu sio ya kupuuzwa, ni tiba ya asili salama na nafuu kwa kuku wako. Jaribu leo uone matokeo, afya bora, vifo vichache na faida zaidi kwenye ufugaji. Kama unahitaji mchanganyiko wa dawa kamili ya asili inayojumuisha karafuu, vitunguu saumu, tangawizi na pilipili, faida zake na kila kitu, na kusisitiza jiunge kwenye kundi letu au chukua kitabu cha tiba za asili, utaweza kupata kujua kwamba hii inasaidia nini na inatibu kitu gani. Na mwisho kabisa hapa unaweza ukatutafuta sisi KingoFarm kwa WhatsApp ambayo unaiona hapo juu, lakini pia kama wewe ni mvivu wa kukopi hiyo namba, basi bonyeza kwenye hii alama ya WhatsApp, hii logo ya WhatsApp itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp yetu na utaweza kuwasiliana na sisi kama unahitaji kupata kitabu au kama unahitaji kujiunga na kundi. Asanteni na kwaherini. Na kukumbusha subscribe na vitu vingine kama hivyo.